Mauti ina kamba. Anaposema kamba za mauti zilinizunguka, ni kwamba mauti ina kamba. Short ni kama unaweza ukasema kwa lugha nyepesi, ni sawasawa na ng'ombe. Ng'ombe akifungwa anafungwa na kamba, si ndio? Maana ya kufungwa kamba kwenye shingo au kwenye mguu ni ili asiweze kuvuka mbali zaidi, asiweze kutoka kwenye eneo, yani urefu wa kamba ndio kula kwake, urefu wa kamba ndio kutembea kwake, urefu wa kamba ndio kuzunguka kwake. Maana yake aliyefungwa na kamba za mauti amewekewa mpaka. Kuna mpaka amechorewa, kuna mpaka ametengenezewa, kuna mpaka umewekwa ya kwamba huyu atatembea, lakini hatatembea kuvuka hapa. Huyu atakwenda, atakwenda, lakini hatakwenda kuvuka hapa, hatakwenda kuzidi hapa, hata kula kuzidi hapa, hata faidi kuzidi hapa, hata fanikiwa kuzidi hapa. Maana unaposikia kamba za mauti zimenizunguka, ni ukuta, ni kingo, ni mwisho. Umeambiwa unatembea mpaka pale, umelimitiwa. Sasa kwa jina la Yesu, hiyo mipaka lazima tuivunje. Hizo kamba lazima zikatike. Hizo kamba lazima zikatike. Katika wiki hii hizo kamba lazima zikatike. Huo mpaka uliochorwa kwenye uchumi, lazima huo mpaka uvunjike. Huo ukuta uliowekwa kwenye afya, lazima huo ukuta uvunjike. Kila hatua zilizozuiwa lazima ziachiwe katika wiki. Ananielewa sema amen.